Unakaribishwa kufanya manunuzi kama sehemu ya uzinduzi rasmi
Watu wa kwangu.
wa uhamasishaji kufanya biashara masaa 24 Kariakoo.
15. Hicho ndo kizuri. Hicho ndo mmenichagulia. Ndo cha kileo leo. Hiki shilingi ngapi? 80,000. Kweli? Ni dude zuri eh?
Kongo.
Eh.
Na mama wa Kongo.
Sawa. Sasa tumeziomba benki za Tanzania hela zenu muwe mnaweka kwenye benki. Lakini tumeambiwa Kariakoo wakati fulani mnafika hata kwenye maduka kwenye nini, muweke benki. NMB. Sawa. Kwa shilingi ngapi? Moja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenunua kitenge kinaitwa Holande,
Tunanipa na risiti yangu eh?
anapewa risiti.
Kariakoo kuzuri bwana. Sasa sisi hatupati nafasi mchana kuja bwana Mpokoni.
Nafanya na ikifanya usiku, ikiwa usiku na sisi tunapata nafasi ya kuja shopping.
Tunapigwa
Tunapaki gari lako.
na sisi tunapata shopping angalau, lakini magari yanakuja usiku na mchana, wanawahi kufunga mizigo yako haji.
Hata unaona hata mitaani unapita vizuri.
Hata kufunga taa maduka atakapokuwa anaanza kuoperate inakuwa ni rahisi kwa sababu ni demand ya haraka. Kwa hiyo kwanza mjitahidi kuwa mnatoa risiti ili nchi yetu iweze kupata mapato, si ndio jamani? Lakini tukiongeza muda wa biashara kuna faida kwenu. Watu ambao hatukustahili kuja, basi tunakuja angalau tunawakuta saa 2, saa 3, saa 4, si ndio jamani? Msiogope kuhusu masuala ya usalama. Tunataka mvua inyeshe tujue panapovuja. Sawa sawa jamani?
Hey.
Jamani salama? Mnaendeleaje? Mko vizuri? Habari ya hapa Kariakoo? Mambo yanakwenda eh? Safi kabisa, safi kabisa. Biashara saa 24. Yote yanawezekana kama Dubai. Si ndio dada?
Salama jamani.
Jamani habari yenu? Hongereni kwa kazi. Mko vizuri? Very good. Hili ni duka la nani? Duka la nani hili? La Mkuria. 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 Mkude. Mkude. Ah, Mkude. Okay, Mkude unauza nini? Na vikoi. Hivi vikoi vya wapi? Mbona sijaona nguo za Tanzania?
Tunatengeneza hapa.
Finishing mnaifanyia hapa? Ah. Okay. Akina mama nao tunalingania. Safi sana, safi sana. Sisi tunatamani mfanye biashara muda mwingi, kwa sababu yametokea malalamiko kwa wenzetu, yametokea malalamiko kwa wenzetu wengi ambao wanatoka kwenye nchi zingine kwamba muda fulani Kariakoo inakuwa imejaa, sasa wanashindwa kuja kujinafasi. Sasa ni muda mwafaka wa kuwapokea wageni wetu saa 4, saa 3, unafunga mizigo yako, hata kama ukienda kulala saa 5, saa 6, lakini angalau muda umeanza kuongeza taratibu mpaka baadaye kuwa kama miji ya wenzetu. Umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo ndio tunaitafuta sana. Watu wameshalipia. Ameshalipa. Sana. Sasa umeingiza kwenye nani gani? Sasa unatumeje? Si mpaka lipe kwanza.